Siku zote ninapoombwa kumzungumza mzalendo yoyote yule aliyepigania uhuru wa Tanganyika, huwa kidogo hofu inanijia na najiuliza nasema nini kuhusu mzalendo huyu. Leo tunamzungumza Bi Titi Mohamed. Bi Titi Mohamed mimi nimemfahamu toka udogo wangu nikimuona, na wala haikunipitikia kama itafika siku mimi nitamzungumza Bi Titi au nitanyanyua kalamu niandike kuhusu historia yake. Nakumbuka wakati nafanya utafiti wa kitabu hiki, na kitabu hiki kimekuwa maarufu, kila siku tunakionyesha, Maisha na Nyakati za Abdul Sykes. Ikafika mahali namwambia Bwana Ali Sykes ambaye alikuwa amenisaidia kunifungulia nyaraka zao na vile vile kunieleza baadhi ya mambo wakati wa kupigania uhuru. Nikamwambia nataka kuzungumza na Bi Titi. Akasema sawa, nitakufanyia miadi. Akanifanyia miadi, mimi nikaenda nyumbani kwa Bi Titi. Wakati huo Bi Titi ameshahamia kwa nyumba yake ambayo ilitaifishwa na serikali baada ya yale matatizo yake yeye kufungwa kifungo cha maisha na baadaye akasamehewa. Nikafika nyumbani kwake, nimemkuta amekaa ukumbini na wajukuu zake wengi tu wamemzunguka, kuna television wanatizama, na nakumbuka walikuwa wanatizama sinema gani, walikuwa wanaangalia Cinderella. Sasa Bi Titi kanikaribisha, nimekaa pale, anawaambia wajukuu zake, haya ondoeni huyu Kisonoko mtamwona baadaye, huyu mtamwona baadaye. Ndio siku hiyo nilipojua kuwa Cinderella Kiswahili chake inaitwa Kisonoko. Basi bwana unasemaje? Bwana alikuwa kashamwambia, kwanza unatokea wapi bwana? Nani wazee wako wewe? Bi Titi kutana naye kwanza, ile personality yake peke yake wewe inakuesha kumaliza. Ni kama mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa mtaa wa Kipata. Nani wazee wako? Sasa ikanijia mimi nimtaje babangu mkubwa Humud, maarufu akiitwa Popo, kwa sababu yeye maisha yake yote ameishi gerezani mtaa wa Kipata mpaka anakufa. Nikamwambia mimi baba yangu mkubwa ni Humud Popo. Akanijibu, wewe baba zako ndio ile mijana jume ile ya Kimanyema ile imekwenda juu. Sisi ni Wamanyema, na katika familia yetu ukinitoa mimi labda kwa sababu nimechanganya na mama Mzaramo, mimi nimekuwa mdogo, lakini wote ukiwaona ni watu ambao wana miili mikubwa. Nikamwambia naam. Sasa nafahamu. Unasemaje? Nikamweleza lile nilojia. Akaambia, sikiliza Bwana Mohamed, wewe huna la kuandika ambalo bado halijaandikwa kuhusu mimi. Huna hilo. Ikawa pale sasa mimi kile nilichofuatia nikajua hapa hakiwezi tena kufanyika. Akaambia lakini ngoja mimi kama utakuandika habari zangu nitakupa nani habari. Akaingia ndani akaja na album ya picha, akanifungulia picha moja, akanionyesha. Sasa unamwona huyu yuko yeye kashika kanga anamvisha Bwana Ali. Kumbe yeye ilikuwa Arusha, kwenye kwa harusi ya mtoto Bwana Ali Arusha, kwenda kuoa. Akaniambia Arusha yuko pale Ismail Bayumi, nenda kazungumze, mtafute huyu bwana uzungumze naye, umwambie sisi tulifanya nini Mombasa na Nairobi kuhusu Jomo Kenyatta. Pale kidogo nikaanza kufurahi. Nikamwambia Bi Titi, Ismail Bayumi mimi namjua toka niko mdogo, mimi nimekulia Moshi ndio nikosomea, likizo narudi Dar es Salaam. Nikamwambia namjua Ismail Bayumi vizuri, mimi nitakwenda. Sasa ikawa nimekwenda kwa Ismail Bayumi, lakini chikisa kitakuja baadaye. Bi Titi, katika vitu ambavyo mimi vimenishangaza sana ni kuwa Watu wote ambao hawakutakiwa wawepo kwenye historia ya TANU waliweza wakafutwa, na kwa miaka mingi inaweza kupita hata nusu karne hakuna mtu alikuwa anawazungumza, walipotea kabisa. Naweza kupa mathalan Abdu Sykes. Abdu Sykes aliweka TANU namba 3, na watu wote wanajua ya mchango wake katika TANU, si mchango wake tu, hata mchango babake katika TANU, mchango wa mdogo wake Ali Abasi, si kila mtu na watu wote wa Dar es Salaam wanajua hao ndio watu walimpokea Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, lakini walifutwa na hao wakapotea mpaka nilipoandika kitabu hiki ndio watu wakakumbuka, Abdu kweli bwana Abdu. Lakini Titi hakuweza kufutika katika historia ya Tanganyika, kamwe hakuweza kufutika. Na hata hapo watu walidhani kuwa Titi wamemfuta, Titi bado alikuwepo. Sasa mimi nina picha mbili, naweza kusema hizi ndio picha za zamani sana katika maktaba yangu hii ya Bititi. Yaani kama mtu ananiambia hebu tupe picha ya awali Titi katika siasa, utatoa picha gani? Picha ya kwanza ambayo mimi nitaitoa ni picha ya Bititi mwezi Februari mwaka 1955, yuko uwanja wa ndege anamsindikiza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Safari ya kwanza mwalimu anakwenda Yuno. Hapo ziko picha mbili. Picha ya kwanza hii unamwona kwenye ile picha kulia yuko Chiku Binti Saidi Kisusa, mke wa Sharifu Abdallah Atas. Anafuatia ni Bititi Muhammad, na hao wamevaa mabaibui yale ya ukaya, mabaibui yale ya kizamani yale. Watatu yule mama sijaweza mpaka leo kupata jina lake. Alafu anafuatia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alafu anakuja binti moja mdogo, yeye kavaa tu nguo ya kawaida. Alafu pembeni wa kwanza kushoto sasa yuko Bi Tatu Binti Mzee, naye vile vile amevaa ukaya. Hii picha ya mwaka 1955. Alafu sasa kuna picha nyingine ya jumla ya wale wote ambao siku ile walikwenda kumsindikiza Mwalimu Nyerere safari ya kwanza anakwenda Yuno. Sasa huyu ndio mtu anayemtafuta Titi, anataka aanze hapa. Alifika fika vipi mpaka yeye kuwa pembeni ya Nyerere mwaka 55 anakwenda safari ya Yuno? Na wale wenzake aliokuwa nao Bichiku binti Saidi Kisusa, Bitatu binti Mzee, nani wale akina mama wale kiasi wawe karibu ya Nyerere kumsindikiza safari ya kwenda Yuno? Picha ya pili ambayo naweza kusema ndio picha za mwanzo kabisa za Bititi anaanza siasa. Bititi yuko nyumbani kwa Ali Mshamu. Ali Mshamu shahadithia sana historia yake, lakini hapa nitairudia. Ni kuwa yeye alianzisha tawi la TANU Magomeni, na katika matawi mawili ambayo yalikuwa na nguvu sana hapa Dar es Salaam. Mkutano wa ndani yuko yeye, yuko Bitatu binti Mzee, halafu Bi Halima, mwanaye Halima mdogo, nadhani wakati ule la Bi Halima anaweza kuwa na miaka 7, msichana miaka 7. Yuko Minjuma Mwinyikambi. Hawa wazee watano hawa wapo kwenye mkutano wa ndani wa TANU. Picha hizi nikizitizama mimi, wanasema hakika Bititi ametoka mbali katika historia ya TANU. Bititi amehutubia Mkutano wa TANU hamjui Nyerere, hajaona sura yake kabisa. Wanasema alihutubia mikutano miwili. Nyerere yeye alikuwa baada ya TANU Lukundu 54, yeye aliondoka akaenda kwao Musoma na alikaa kipindi kirefu, ikabidi Kambona atumwe kwenda kumwita. Na kwa sababu nimemtaja Kambona, nataka nieleze ile jina la Bibi Titi limekujaje. Schneider Abdullahi Plantan ndio naweza kusema ndio aliyemvumbua Bi Titi. Mwaka 55 wakati Nyerere hayupo Dar es Salaam, TANU ndio shaanza, alikuja Mwingereza mmoja anaitwa John Hatch. Aliandika kitabu cha History of Post-War Africa. Huyu John Hatch alikuwa katika bunge la Uingereza na yeye alikuwa katika Fabian Society. Na Fabian Society hii ni watu wa mrengo wa kushoto katika Labour Party. Na mtu wao hawa Fabian Society hapa Tanganyika alikuwa Hamza Kibwana Mwapachu. Hawa Fabian Society wakiwahimiza vijana katika nchi za Kiafrika wadai uhuru wa nchi zao, na wao Fabian watawasaidia. Sasa naona John Hatch aliposikia Tanganyika chama kimeshaanzishwa cha siasa, akaona aje hapa awatie nguvu. Lakini kitu kilichomshangaza, hakuona wanawake katika mikutano. Sasa katika dhifa jioni anatoglo pale, akamuuliza Schneider, akamwambia Schneider, vipi chama chenu nyinyi hamna wingi wa wanawake? Akaambia sisi Labour Party tunapata kura nyingi sana kutoka kwa wanawake. Ukifanya kisa kirefu kiwe kifupi, Schneider yeye fikra ilimjia ilikuwa amfate Tatu Binti Mzee, kumwambia yeye ajaribu kuwatafuta wanawake waingie TANU, waanzishe wingi wa wanawake. Tatu Binti Mzee akasema, mimi nadhani mtu ambaye anaweza kufaa kwa kazi hii ni Bi Titi Mohamed, kwa sababu wakati ule Bi Titi Mohamed alikuwa na kikundi chake cha kina mama kinaitwa Bomba Kusema. Basi akenda kwa Titi Mohamed. Titi Mohamed akaolewa, akakubali na mume wake akampa ruhusa, na hivi ndio Titi akaja kwenye TANU. Sasa Oscar Kambona alipokuwa anamjulisha kwa wanawake wenzake, akawa anasema huyu jina lake anaitwa Bibi Titi Mohamed. Sasa ikawa ile Bibi Titi kila akizungumza hamwiti Titi Mohamed, anatanguliza bibi, yani kama kusema madam. Basi lile ndio likamkamata mpaka amekufa nalo, Bibi Titi, Bibi Titi. Bibi Titi alipata kusema, historia yangu mimi itakuja kuandikwa na watu wala hawategemewi. Hao watakuja kuandika historia yake wala watu hawatawategemea. Wataona tu watu wamesimama wanaandika habari zake. Kwa hiyo siku ile pale mimi nimeondoka, sikupata chochote isipokuwa kaniambia nikazungumze na Ismail Bayumi ili nijue nini yeye Bi Titi alifanya Nairobi. Tononoka Hall na Pumwani. Sasa kama alivyosema mwenyewe kuwa watakuja kuandika watu ambao Nyinyi hamwategemei. Kuna mama mmoja anaitwa Susan Geiger, Marekani, huyu alikuja hapa kafanya research na akaandika kitabu TANU Women. Mimi nimeandika mswada wa Bititi maisha yake, na sikuweza kuchapa, na kitu ambacho kilinifanya nisite kuchapa ni kuwa Leila Sheikh huyu ni waasisi wa wanawake waandishi TAMWA katika miaka 80. Leila unaweza kusema ndiye alimrejesha Bititi katika wazungu wanaita limelight, yaani kama vile alikuwa yupo kwenye kiza akamtoa, sasa watu wanamuona. Yeye na wenzake walikuwa na kumwomba Bititi awe patron ya chama chao cha waandishi wanawake. Bititi akawakubalia, na Mungu akajalia mapenzi makubwa sana yalijengeka baina ya Leila na Bititi, kiasi ambacho Leila ananihadithia mimi sasa, anasema Mohamed, mimi nimekusanya sauti ya Bititi, maandishi, picha, video, ambacho nakusudia kuandika maisha yake. Na ninakuambia kitu kimoja, Leila sasa hivi ni marehemu maskini. Nataka nikwambie kitu kimoja, mimi Bititi alinifungulia pazia, hakuna jambo alilonificha, amenieleza kila kitu. Kusikia vile mimi nikamwambia Leila, nakuletea mswada wangu utizame, lakini sikuletea mswada kuwa labda ufanyie nini, labda tuuchape. Mimi sintochapa huu mswada kabisa, mradi wewe umenyanyua kalamu na wewe umemsikia kwa sauti yake, kwa kinywa chake mwenyewe anakueleza maisha yake, basi wewe ndio kuandika maisha yake. Lakini Bititi maskini, Leila amefariki, hakuandika historia ya Bititi, lakini nyaraka zote, video zote, audio zote zipo. Na mimi mara mbili nimepata kualikwa katika tamasha la Bititi Kwiriri, wananifanya kila mwaka ifika mwezi Desemba, na mara mbili zote nimesema kuwa Bititi, wahusika wa tamasha hili wajue kuwa historia ya Bititi haijaandikwa, na hii kukutana kwenye tamasha watu wawili watatu wakamweleza Bititi haitoshi. Zichukuliwe juhudi za makusudi hizi nyaraka zipatikane na wataalamu wakae sasa wamwandike Bititi kama vile anavyostahili kuandikwa. Sasa hii ndio historia ya Bititi, utangulizi wake kuwa ni katika mashujaa wanawake waliosimama kuunga mkono TANU na kuwa pembeni kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika. TANU ilikuwa na wazungumzaji hodari, mabingwa wa kuzungumza watatu. Mikutano ya mwanzo ya TANU ikifanyika pale Mnazi Mmoja, na wazungumzaji hawa watatu walikuwa, wa kwanza alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri. Huyu alifutika katika historia ya TANU, hakuna mtu alikuwa anamtaja Sheikh Suleiman Takadiri. Lakini kama hukumtaja Sheikh Suleiman Takadiri utakuwa huna historia ya TANU. Sheikh Suleiman Takadiri atapanda kwenye jukwaa, kwanza itapigwa fatiha, itasomwa dua, halafu yeye atamweleza Nyerere ni nani. Wakati ule Julius Nyerere mgeni Dar es Salaam, hakuna mtu alikuwa anamfahamu. Alafu ndio Labda Titi atapanda kuzungumza, alafu mwisho Julius Nyerere mwenyewe anapanda kukamilisha ratiba. Na kote katika mikutano yote kuanzia Mnazi Mmoja mpaka uwanja ulipokuwa sasa, uwanja ule mdogo hauenei watu, inabidi wahamie Jangwani. Mzungumzaji wa kwanza alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri. Na Sheikh Suleiman Takadiri wanasema, wanamjua, wakimwita, walimpa jina la Makarios wa Cyprus, ambaye alikuwa ni askofu na vile vile mwanasiasa. Sasa hapa tunaye Sheikh Suleiman Takadiri, yeye shekhe na vile vile mwanasiasa. Alikuwa anajua kuzungumza. Sheikh Suleiman Takadiri anasema hii tano hii, tano hii, tano hii, kama tano unavyoiona hii tano. Akikusudia kusema tano ni sawa sawa na sala tano, umuhimu wake. Alikuwa ni mtu anajua sana kucheza na maneno, na akiingia Titi, kwanza Titi aliwaleta akina mama katika chama cha TANU. Vipi? Yeye katika ile picha ambayo nimekuambia ni katika picha za mbali kabisa, Bi Titi ni ile ambako yuko yeye na Bi Chiku Binti Said Kisusa. Binti Said Kisusa kwa umri alikuwa amewazidi wale wote na alikuwa anaheshimika sana. Kwanza mumewe Sharif Abdallah Tafs Sharif, na nyakati zile Dar es Salaam, si Dar es Salaam hii, nyakati zile watu wanajulikana kwa hadhi zao. Sharif Abdallah Tafs alikuwa mtu maarufu, koo maarufu, ukoo wao siku zote wamekuwa maimamu wa msikiti wa Kitumbini. Sasa Bichiku mkewe, unaweza kuona ile nguvu alikuwa nayo. Kama kesho wanafanya mkutano wa TANU Mnazi Mmoja, basi jioni yake wanakutana nyumbani kwa Abdu Sykes, mtaa wa Stanley na Sikukuu. Akina mama hawa wanakutana pale na kamati ile ya TANU ya ndani, Abdu Sykes, Ali Sykes, Rupia Dosa, wanakutana pale kupanga mipango. Akina mama, kesho mtaweka vimbwenga gani kufanye mkutano unoge? Na naam, akina mama walifanya TANU ikapata nguvu. Anapanda kwenye jukwaa Hawa binti Maftah, Titi binti Mohamed, Halima Hamisi na akina mama wengine wanakuja na nyimbo hii: Mheshimiwa twakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Wakianza tu ukumbi ule uwanja mzima unachukua nyimbo ile. Na kuna picha utaiona, hizi picha alipiga mzee Mohamed Shebe. Mohamed Shebe ndio alikuwa mpiga picha wa kwanza wa TANU na hali kadhalika mpiga picha wa kwanza wa Mwalimu Nyerere. Utaona ile picha unaiona Mnazi Mmoja, ile mikutano ya mwanzo, uwanja umejaa watu, lakini ukitizama upande wa kushoto utaona kuna sehemu nyeusi. Ile sehemu ambayo inaonyesha weusi ile, yale ni mabaibui wamevaa mama zetu, wamekuja katika TANU kuunga mkono, na pale ndo zilipokuwa zinatoka nyimbo hizi za Lele Mama. Ikawa mikutano ya TANU wakuja kwa wanawake inashamiri. Mkutano wa TANU alikuwa hauna shida na watu, unajaza watu namna hii. Titi nafasi yake ilikuwa haina mfanowe. Si watu wengi wanafahamu kuwa Bi Titi alikuwa mwimbaji wa taarabu katika ujana wake, na yeye aliimbia Egyptian. Dar es Salaam kulikuwa na grupu mbili maarufu sana za taarabu, Egyptian na Alwatan. Hawa wakichuana, hawa wakitoa nyimbo hii au watatoa nyimbo hii. Bi Titi akiimbia Alwatan. Hiki kipaji hiki sasa Bititi alikuja kukiamisha katika siasa na kiliweza kuwavutia watu wengi, na ikafanya mikutano ya tano popote pale atakapokwenda Bititi ijaze watu. Anasema Titi, anasema anaenda hadithi ya Lela, anasema siku moja katika taarabu alikuwa naimba na Egyptian. Basi kama kawaida taarabu, nyimbo si sasa nataka wao vijana wale wajue taarabu ya zamani vinapangwa viti kama pale Anatoglo vile viti tu watu wanakaa na orchestra inakuwa pale mbele inapiga, watu wana yani, kulikuwa hakuna kucheza kama siku hizi. Taarabu ilikuwa chezi, watu wananesanesa tu kwenye viti vyao. Akifurahi sana anatoka anakwenda kumtunza mwimbaji. Sasa anasema Lela, kuna kijana mmoja alikuwa yeye tuza yake si ya kawaida, kama watu walikuwa wanatunza shilingi labda tatu shilingi 10. Sasa mwisho huyu nani ananitunza mapesa mengi kama yeye? Akajatokea kijana anaitwa Humudi. Kaambia, mimi napenda nyimbo zako unavyoimba mashallah, na wewe mwenyewe vile vile nimekupenda, nataka nikuoe. Akaambia bismillah. Basi akaolewa na Humudi hapo baada ya kutoka kwa mume wa kwanza. Basi anasema Humudi alikuwa na rafiki yake Zanzibar, Said Sudi, kijana maarufu kwa Kizanzibari. Said Sudi anatoka katika ukoo wa Kisultani, na vile vile mwenyewe alikuwa maarufu na alikuwa mtu wa michezo, alikuwa akicheza mpira na vile vile alikuwa akifanya boxing. Basi Said Sudi kawalika nyumbani kwake. Pale nyumbani kwake siku hiyo Bisiti binti Sadi alikuwepo na wana mji wengine. Hii inakuwa wazungu wanasema who's who, vijana wote wa mji wako pale, naye kaja na mumewe Bwana Humudi. Anasema siku zile ilikuwa mtindo wanawake wanavuta sigara. Basi hata unapotoa vinywaji vile, basi natembea na pakti za sigara zile wanavuta kaa pale. Basi akaimba Siti binti Sadi, nacho kitabu chake hapa cha Siti binti Sadi kinaitwa Historia ya Jamii ya Zanzibar na Nyimbo za Siti binti Sadi. Ukisoma kitabu hiki utastarehe. Basi kaipa Bititi uko pale na Siti anamjua Bititi kuwa ni mwimbaji mwenzake, lakini yeye Bititi akimusudu zaidi Siti binti Sadi kwa ule uimbaji wake. Maana Siti binti Sadi yeye wakati huo yeye kesha rekodi, anatoa santuri maarufu. Mimi nikimsikia mamangu akiimba nyimbo za Siti binti Sadi, ya laitani tatatara tatatara tita, kwenye grafoni yake nazikumbuka kabisa, nilikuwa mdogo. Akaimba beti ya kwanza, akaimba beti ya pili, akaimba beti ya tatu, ikabakia beti moja. Siti akampa ishara Bititi kuachukua ile beti amalize yeye. Bititi ana sauti, anasema siku ile watu walifurahi sana, na yeye alifurahi sana kuwa kaimba na mtu ambaye yeye anamhusudu Siti binti Sadi. Sasa huyu ndo Bititi huyu. Tano imeanza sasa. Ujuzi huu sasa ndo anauleta sasa katika tano. Namna make akiwepo Titi, watu wote wanajua kama hapa Titi yupo. Tano inataka kuingia Tanga. Tanga kulikuwa na nguvu kubwa sana ya wazungu kupitia chama chao cha United Tanganyika Party. Akina Mohamed Kajembe, Hamisi Heri, Sheikh Abdul Rashid Semba sema mleteni Titi hapa bwana, mleteni Titi aje atuvunjie ngome hii, atuvunjie ngome, awatowe wanawake wenzake jikoni, awalete barazani, waje watunge mkono, tuwe kama wenzetu Dar es Salaam. Wanasema ulifanyika mkutano tangamano, Wanasema hawajapata watu kukutana kama vile. Tangamano Tanga, uwanja mkubwa sana pale wa Tangamano maarufu. Basi pale kasimama Titi kwanza kuhutubia, anasema umma umejaa namna hii. Akaingia Mwalimu Nyerere anakuja kumalizia, na kila mahali umetoka hapo umekwenda Tabora, kote wanapokwenda Bukoba, kote wanapokwenda Bititi, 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 Bititi. Nimekutajia hapa Schneider. Schneider Abdullahi Plantan ni mtoto wa Chief Mohoshi Shangani kutoka kwa Likunyi, Mozambiki. Huyu ni mwanae. Hawa walikuja na Von Wissmann wakati wa German Ost Africa kuja kupambana na Bushiri Pangani, kisha Kalenga na Mtwa Mkwawa, pia naweza kumwita Abdallah Mkwawa. Hawa huyo Afande Plantan hapa akabadilisha jina akaitwa Afande Plantan. Huyu ni mwanae, na hawa ndio wote pamoja na kina Sykes hawa. Hawa Wazulu kutoka kwa Likunyi, Inhambane, Mozambiki wamekuja hawa. Schneider sasa yeye akiwachukia Waingereza. Schneider yeye ndo alitia sokomoko kaka yake ambaye alikuwa president wa TAA atolewe, waingie vijana ikichama kiwe cha siasa, wabadilishe mambo hapo, tudai nchi yetu. Schneider, Waingereza wakamkamata wakamfunga Butimba huko Mwanza, kwenda kupeleka kisiwani huko. Schneider huyu alikuwa very active. Inasikitika kwa hawa wanahistoria wetu, wao hawashughuliki na historia za watu wengine. Wao wameshikilia Nyerere, Nyerere, Nyerere. Watu wengi wafanya mambo makubwa wanaacha. Sasa Schneider huyu amekuja John Hatch hapa. Hawa ndio wenyeji wake. Sijui kama umeelewa. Ndio wenyeji wake. Ndio kwenye udhifa party jioni pale Anatoglo. John Hatch na alafu hao watu wakisema Kiingereza na Kijerumani. Kleist akizungumza Kijerumani, akizungumza Kiingereza. Anamuuliza sasa, nyinyi mna chama, mbona kina mama tuone hapa? Sasa sisi Labour Party kura zetu nyingi ni kwa kina mama. Ndio sasa Schneider anakwenda kumtafuta Tatu Biti Mzee. Tatu Biti Mzee alikuwa anakaa mtaa nyuma ambao mimi nimezaliwa. Kipate kwa mtaa wa Kiki, siku ya kita Kiki. Sasa hivi unaitwa mtaa wa Lindi. Na nasikia umepewa jina lake Tatu Biti Mzee, lakini kibao hawaweki. Hawa wenye kuhusika na mambo hayo hawapendi kuona mitaa hii ikibadilishwa majina. Sasa basi yeye akamwambia Bitatu, akamwambia kazi hiyo ya kuorganize wanawake mtu anaweza zaidi Titi, kwa sababu tayari alikuwa na kundi lake la Bomba Kusema la kina mama. Ndio akaenda kwa boy mumewe Titi kumwambia anamtaka mkewe aje tano, akampa ruhusa. Ndio Titi huyu sasa hapo tena hakutizama nyuma tena. Kuna wanawake watatu mimi na picha nayo wanaongoza maandamano. Wa kwanza huku ni Bi Mwamvua Binti Mrisho, mke wa Abdul Sykes, Mama Daisy. Anafuatia Bititi Mohamed, anafuatia Bi Zainab Tewa. Zainab Tewa alikuwa mke wa Tewa Said Tewa katika baraza la kwanza la mawaziri na mwasisi wa TANU. Hawa kina mama mimi wote wakinifahamu, si tu wakinifahamu mimi, wakiwafahamu mpaka wazee wangu, na haikuwa tabu mimi nikauliza chochote wao kunijibu. Unajua paliingia uoga hapa katika historia ya TANU. Hakuna mtu alikuwa anataka kueleza historia ya TANU. Walikuwa wanasema wacha hii ambayo imemweka Nyerere mbele na kufuta nyingine ndio iwe historia rasmi. Mtu mwingine kuendea anaona huyu katumwa kuja kunipeleleza mimi, nataka niseme nini hapa? Nieleze baada ya historia Kadiri au kitu gani?
Hawalikuwa hawasemi watu, lakini mimi hawa kina mama mimi nimezungumza nao. Nyumbani kwa Mzee Tewa nilikuwa nakwenda kama nyumbani kwangu, kwa Bi Mwamvua, Bi Mrisho Madezi kama kwangu. Wananipokea, hakuna, sina tatizo lolote, sina tatizo lolote. Hawa kina mama hawa wana mengi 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 mengi, mengine hawajasema, wamekwenda nayo kaburini. Bititi ukitaka kumwona sasa, tuanze katika kura tatu, uchaguzi wa kura tatu. Uchaguzi wa kura tatu ulikuwa mgumu kwa sababu ulitishia kukigawa chama pande mbili, kwa sababu wale waliokuwa mbele katika kupigania uhuru wako ndani ya wanachama watano, zimewekwa sheria na Waingereza, hawa hawawezi kupiga kura wala hawawezi kusimama kupigiwa kura, na ikawa lazima Mwalimu afanye juhudi za ziada kuweza kuwapata watu ndani ya TANU ambao watamuunga yeye mkono kuwa TANU ingie katika kura tatu, ili waingie kwenye bunge, kwenye Legislative Council, kwa sababu Waingereza hawatoweza kutoa nchi kama TANU haipo ndani ya, haijashinda uchaguzi na kuingia ndani ya bunge. Ukitizama picha ya mwaka 58 baada ya kukubaliana kuwa TANU inaingia kwenye kura tatu, utamwona hapa Julius Kambarage Nyerere anaweka sahihi katika makubaliano yale kuwa TANU, mkutano umekubali kuwa TANU utaingia kwenye kura tatu. Kwenye kura tatu wamefika Tabora, Mwalimu alikuwa hana raha kwa sababu hakujua nini kitatokea. Watakataa wanatano kuingia kwenye kura tatu au watakubali, kiasi ambacho akawa Mwalimu hata chakula hali kija chakula sasa nipende maziwa. Asubuhi hanywi chai, mchana hali chakula, usiku watu wakamwendea Bititi. Baki unajua mtu ambaye anamweza. Mimi ninahadithia Bwana Basachi anasema sisi tulikuwa wakati mwingine Nyerere hana cha kusema katika mkutano, basi tuko chini na watu shajaa kwenye uwanja. Nyerere anamwambia Titi, mimi leo sijisikii bwana, panda wewe kazungumze. Anasema Titi atapanda atazungumza, na Mwalimu Nyerere atakapomsikia Titi alimopita basi atapata kiu na yeye atasimama atazungumza. Hii ndio ilikuwa nguvu ya Bititi. Basi wakamwambia Bititi, Mwalimu hali chakula, hana raha kabisa, hali yeye kitu kile chakula, sasa nipeni maziwa, nakuja kumwona mimi. Titi kaenda kwa Mwalimu Nyerere, ha? Ha? Nasikia ule chakula. Akimweza Mwalimu, nasikia ule chakula. Ambaye sasa unaogopa kufungwa. Mwenzako Kenyatta sio yuko ndani, wewe unaogopa nini? Alikuwa hivyo. Basi Mwalimu akarudia akawa anakula chakula. Katika kutia saini kuwa mkutano mkuu wa TANU Tabora 1958 umeamua kuingia katika kura tatu. Mimi nimeandika kitabu Uamuzi wa Busara, wenyewe wanaita Uamuzi wa Busara huo. Na kuna picha ingawa si nzuri sana hii hapa, utamwona Bititi huyo hapa pembeni na Mwalimu Nyerere huyo hapa anatia saini, na huku namuona Sheikh Suleiman Takadiri tia saini. Bahati mbaya picha hii si, na picha zote za zamani si nzuri sana. Hii hapa, picha hizi hapa zinatoka kwenye kitabu hiki Mwito wa Uhuru, kaandika Saadani Abdul Kandoro, katika wale watu 17 wale Waasisi wa TANU. Na mimi nasikitika kwa hichi kitabu ndio kitabu cha kwanza kuandika historia ya TANU na kimechapwa mwaka 61. Hata uhuru hatujapata, lakini kitabu hakijachapwa tena, na kama unavyokiona hichi kitabu kimechoka. Utaona hapa kitabu hiki ndani kuna picha hii. Hii ndio mwanzo wa TANU. Unaona mkutano wa kwanza akina mama mwaka 54, kutoka kushoto Bwana John Rupia, Oscar Kambona, Bwana Msumba, Bitatu Biti Mzee, Bititi Mohamed, Mzee Clement Mtamila, wakipanga mipango ya kina mama wa Tanganyika nzima. Picha hii Bititi tunamuona huyu kwa huku, huyu hapa Bititi huyu. Unaona wamevaa mabawi yao ya ukaya. Hizi picha ni za kutundikwa kwenye ofisi za CCM, watu wajue tulikotoka. Hii Tite amekwenda kusaidia harakati Zanzibar. Huyu hapa kavishwa maua, na pembeni yake yuko mzee Maneno Kilongola. Watu watano hawa. Yuko mzee Mwinjuma Mwinyikambi, huyu hapa. Na hapo namuona mwenyewe mzee Karume, na hapa Saadani Abdul Kandoro, na huko Ali Mwinyi Tambwe. Picha hii kama utaandikiwa historia za watu, wewe utashangaa. Lakini leo wana historia yetu hawashughuliki na watu kama hawa. Picha hii sasa hii asema Bwana Julius Kambarage Nyerere, president wa tano, anahutubia mkutano wa mwisho wa mwaka 1958 Tabora. Yeye analia na wale wasikilizaji pia wanalia. Bititi Mohamed unamuona huyu hapa chini ya miguu yake Mwalimu Nyerere. Ha? Saadani Abdul Kandoro bwana kafanya sani kubwa. Hii Zanzibar unamwona Bititi huyu hapa. Yuko na mzee Maneno Kilongora hapa na mzee Thabit Kombo. Huu ndio ulikuwa nguvu ya Bititi. Mahali popote ambapo anataka kuhamasisha lazima apelekwe Bititi. Hii picha nyingine hii. Halmashauri kuu ya tano ya mwaka 60 hii. Yuko la sijaona hapa, yuko Bitatu Biti Mzee, yuko Bititi. Hii mwaka 60 hii. Halmashauri kuu hii ndio iliyomwambia Mwalimu Nyerere, sasa wewe jiuzuru, njoo TANU itakulipa mshahara, tudai nchi yetu. Sasa tudai nchi, acha walimu wa mishonari wamwambie bwana achague moja. Uchague siasa ama kazi ya walimu. Kisa shakieleza, wakafanya mkutano nyumbani kwa Clement Mtamila, mtaa wa Kipata na sikukuu. Hii barua kwanza inamuonesha Abdu Sykes, ndio alikuwa mtu wake. Abdu akasema hii lazima tujadili, lakini Abdu siku zote mwambie Nyerere acha, sisi tutakulipa mshahara. Na akaacha. Na kwa kweli mwalimu alipata maisha bora, si katika walimu, alipokuja kuwa rais wa tano na kuacha kazi, maisha yake yalikuwa mazuri kabisa. Dosa alimpa gari ya kufanyia kazi. Sasa ndo hii ndo nguvu ya Bititi.